Nyi kazi yenu kuchangia masanduku tu. Tunaenda leo kwa shoga, tunaenda kufagia uwanja leo. Ndio, kwani hatuyajui? Waume wenyewe si ndio si tunaoagwa? Eti sare. Haya, sare nini? Dira la Mchina linakwenda hilo. Wallahi nyie bibi zangu, bahati mbaya ningewapa maiki mtusaidie enzi zenu. Nguo ya ndani, bibi zangu, mama zangu, vipi ilivyokuwa dili inaheshimika nguo ya ndani. Mimi na imani bibi zangu na nyinyi mumevaa nguo za ndani enzi za ujana wenu, lakini mlivyofundishwa ilikuwaje? Ukiufua unaificha ndani mahala ionekani. Leo machupi yanaanikwa hadharani. Shekhe, fedhea mama yangu, fedhea, aibu. Hawa wasichana wa leo hawana aibu, wanawatukanisha wazee wao kana kwamba hawana malezi. Sasa leo na anavaa dira, alafu ile dira analichomekea kwenye chupi. Hayafanywi hayo mama zangu, hayafanywi. Anachomekea kwenye chupi. Sasa tukuone humo ndio kwenye mikato ya chupi lengo lako, au tuoneje? Manake ni kujifedhehesha, watu wajue mikato ya chupi iko mule. Ndio maana yake. Mwanamke bora ni yule mwenye dini, na dini bora kwanza, ukiondoa swala tano na funga yake, ni kuitunza na kuihudumia nyumba yake. Na tunaposema nyumba, tunaanzia yeye mwenyewe, anajitunza, anajijali. Asije mtu akajidanganya kwa kioo, akajitazama kwenye kioo akajiona, Maria Yusufu we, Mungu kakuumba we, aliacha kazi zote kwa ajili yako Maria Yusufu we. Unabakia na sura, matendo je? Hatutaridhika na sura yako. Mume wako hatopata raha kwa sura yako tu, ongezea na nini? Matendo. Unajitunza, unahamia kwa mumeo, nyumba ile kwa ujumla usafi. Wapo wengine tupo hapa, dada zangu, tukija kuwatembelea tukishikwa na haja kwenda chooni, haja inarudi ndani. Kopo ile utafikiri imepakwa bamia, linateleza, halijaoshwa. Wachafu wake za watu. Hebu tubadilike na tuwaelekeze wengine wabadilike. Lazima tuwe maridadi. Makopo, ndoo zetu, hata mgeni akija, basi ile glasi umeibebaje, umemkabidhi vipi huyo mtoto apeleke kwa mgeni, hiyo ni kazi yako. Lakini pia basi mtoto kusema bismillahi, nilisema na leo narudia, mtoto kusema bismillahi nayo bado ni kazi ya imamu msikitini na mwalimu. Wewe mama, ni kazi yako kumwambia mtoto kila mwanangu sema bismillah. Dua ndefu ataenda kusoma chuoni, lakini neno ndogo tu bismillah. Ukimaliza kula mwanangu atakiwa semeje? Alhamdulillah. Wakija wageni kitu cha kwanza nini? Assalamu alaikum, ndio inafuata mambo mengine. Akina shikamoo, akina nini wanasema habari ya kumui, kwa wale jamaa zangu, watani wangu wale watu wa gesi, unaona? Lakini kwa mtoto anafundishwa vile vitu anavipata kutoka kwa nani? Kwa mama.